Upepo ukiwa mwanana, huku sauti za ndege na utulivu wa kutosha ukitawala fukwe za ziwa hili, shughuli mbalimbali zihusianazo na uvuvi zikiwa zimesimama kwa muda wa miezi mitatu hadi hivi sasa. Mataifa kama Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi pamoja na Zambia wanategemea uwepo wa ziwa hili ambalo ni la pili kwa kuwa na maji safi ulimwenguni kuendesha shughuli zao za kila siku. Baada ya kukaa kwa takribani muda wa miezi mitatu bila kuona boti wala mtumbwi ukifanya shughuli za uvuvi katika ziwa Tanganyika, mwenyekiti wa wavuvi katika ziwa hili ndugu Francis John anasema kuwa wamejipanga kutekeleza vilivyo masharti na kanuni zilizowekwa ili kuzidisha uhai wa ziwa hili na viumbe vyake.
Tumejiandaa kuwa na nyenzo safi, nyenzo tulizokuwa nazo kwa maana nyavu na mitumbwi, baada ya ile miezi mitatu imeharibika kidogo, lakini tumelipia ile mitumbu, tumeiwekea yani vitu vizuri na nyavu pia tumezikagua.
Ongezeko la shughuli za uvuvi uliopitiliza pamoja na uvuvi haramu kunatajwa kama moja ya sababu ya kufungwa kwa ziwa hili, ambapo kaimu mkurugenzi wa taasisi ya uvuvi Tanzania kituo cha Kigoma Bi Priska Mzirai anasema kuwa mamlaka ya usimamizi wa ziwa hili imefanya semina elekezi ya ukusanyaji wa takwimu kwa lengo la kubaini athari chanya zilizojitokeza mara baada ya kufungwa kwa ziwa.
Wavuvi wanaonekana wameongezeka wakati mazao ya uvuvi yamekuwa yakipungua. Takwimu hizo zikapelekea kuwe na ya ukusanyaji wa takwimu za mazao ya uvuvi ili tunapo sasa fungua ziwa waingie kazini kuanza kukusanya takwimu za mazao ya uvuvi kwa lengo la kuona je, kufunga ziwa kumeleta tija kwenye ongezeko la mazao ya uvuvi au la.
Wakieleza baada ya kupatiwa semina ya mafunzo ya ukusanyaji wa takwimu, maafisa takwimu wamesema kuwa baadhi ya maeneo yatapewa kipaumbele katika zoezi la ukusanyaji wa takwimu kuhusu ongezeko la viumbe wa ziwani ili kusaidia katika ufanyaji wa shughuli za uvuvi zinazozingatia usawa.
Hizo halmashauri mbili za Kalambo pamoja na Tanganyika zilikuwa hazina mfumo mzuri wa kukusanya takwimu, lakini wizara kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti ya TAFIRI imeandaa mfumo wa kielektroniki ambao utarahisisha zaidi upatikanaji wa takwimu za samaki kwenye ziwa Tanganyika.
Agasti 15 mwaka huu, Ziwa Tanganyika litakuwa wazi kuhodhi shughuli za uvuvi, huku wito ukitolewa kwa wavuvi kuzingatia matumizi ya zana zinazotambulika na serikali ili kufanya shughuli za uvuvi katika ziwa hili kuwa endelevu.
Mimi ninachowashauri ni kwamba watumie uvuvi bora, wasitumie uvuvi haramu. Hata kuvua samaki wachanga wasiwavue, wawaache wakue, maana wakikua tutapata samaki, tutaendelea kupata samaki wakubwa.
Itakumbukwa kuwa mwezi Juni mwaka huu serikali ilitoa amri ya kusitishwa kwa shughuli za uvuvi katika Ziwa Tanganyika mara baada ya utafiti kubaini uwepo wa uvuvi uliopitiliza pamoja na uvuvi haramu, hali iliyokuwa ikitishia uhai wa ziwa hili.